Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii na wakati huu mzuri ambao Mungu ametujalia mimi na wewe kuwa hai. Sio jambo jepesi, bali ni kwa neema ya Mungu tu. Bila Mungu haiwezekani. Ni Mungu ndiye anatupa neema na kibali. Na mchana wa leo ninao ujumbe mfupi kwa ajili yako ili kwamba uweze kusikia nini Mungu anataka wakati huu. Yes. Wakati ambao yeah. Yes. Yes. Glory to Jesus. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwema mtakatifu, ninakubariki Bwana kwa ajili ya mchana huu wa leo. Bwana, umenipa kibali tena kusimama mbele zako, mbele za watu wako wote. Ninakusihi Bwana Mungu uliyejawa rehema, rehema zako Bwana zikawe pamoja nami pamoja na watu wote wanaosikia Bwana habari ya ujumbe huu ambao unauleta leo. Tie nguvu na kunipaka mafuta kwa ajili ya watu hawa, kila asikiaye Bwana ukapate kumhudumia zaidi ya vile ambavyo Mungu mimi ninatarajia. Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, au nisaidie kusimama katika hili, katika jina la Yesu, amen. Amina. Ni shukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi kitabu cha Habakuki. Gonna be alright. Sometimes there is a network problems, lakini wakati mwingine inakaa sawa, lakini usiogope kwa ajili ya hayo. Ngoja niendelee kwa kuwa tayari huku tuko vizuri. Maandiko yanasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana asifiwe sana. Huyu ni nabii katika manabii, huyu naye ni nabii. Huyu nabii anasema nitasimama katika zamu yangu, na nataka niseme na wewe kwamba kila mtu ambaye anapumua, mtu ambaye yupo hai, Mungu ameweka kusudi na Mungu anataka usimamie lile kusudi ili kwamba mapenzi yake yapate kutimizwa. Nabii Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione. Nione nini? Atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ujumbe huu katika hili andiko una maana hii ifuatayo. Masuala ya kimungu yanamhitaji mtu mmoja na asimame katika yale Mungu anataka yafanye, na kupitia njia hiyo Mungu anaweza kufanya jambo kubwa sana kwenye dunia. Unajua, Yohana Mbatizaji alitangulia kabla ya Yesu. Maandiko yanasema Yohana alikuja kutengeneza njia, mapito. Alikuja kuandaa mazingira ili Yesu apite mahali fulani, angalau wasikie kidogo introduction.
Na Mungu aliweka upekee ndani ya Yohana na alifanya kazi ya Mungu katika upekee wake. Biblia inasema alikuja akiwa hali hanywi, japo mahali pengine inasema alikuwa anakula nzige, yani kama panzi panzi tu. Alikuwa ni mtu wa mfungo kweli kweli. Lakini niseme Yohana alisimama katika zamu yake, katika kile ambacho Mungu alimwitia, alisimama, alikisimamia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inakuja wakati huu nazungumza kwa Habakuki, anasema nitasimama katika zamu yangu. Kuna makundi mawili ya zamu ya kusimama kwa wewe mtu ambaye umeokoka. Kundi la kwanza ni kundi la kiroho, kundi la pili ni kundi la kimwili. Kuna wajibu ambao unatakiwa usimame nao kama kiongozi wa kiroho kwa ngazi yoyote ndani ya kanisa. Lakini pili, kuna wajibu ambao unatakiwa usimamie kama mwanadamu unayeishi katika mwili. Sasa maeneo haya mawili ukisimama kwa utimilifu, kwa utoshelevu, kila eneo litakupa matokeo yenye utoshelevu. Ukisimama vizuri na Mungu utapata utoshelevu katika Mungu, na ukiyasimamia mambo ya mwilini kwa utoshelevu, kwa nguvu zote, kwa maarifa na hekima, utakuwa na utoshelevu kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa Habakuki, nitasimama katika zamu yangu, nitasimama katika zamu yangu. Jiulize wewe, umesimama katika zamu yako? Jiulize wewe, unawasaidia wengine kusimama katika zamu zao? Wewe ni baba wa familia, unasimama katika zamu yako kama baba wa familia kwa upande wa kiroho, unaiongoza vyema familia yako? Wewe ni mama katika familia, unasimama kama mama wa kiroho? Na je, unasimama kama mama wa kimwili pia? Maana yote mambo haya mawili yanaenda pamoja, kila mmoja lina uzito wake na linahitajika ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa wiki hii tuna maombi ya siku 3 kwa kanisa, lakini ya siku 7 kwa wana maombi. Kwa hiyo nikukaribishe, kwa kuwa hii ni sehemu tu ndogo ya ujumbe ambao tumeanza nao, kwamba mimi nitasimama, sitaangalia wengine wamesimama au hawajasimama. Napokuja swala la kimungu ama la maslahi ya kimwili, na wewe unataka uyaone matokeo, ni lazima ukubali kusimama kama wewe. Usipambane kung'ang'ana kusimama kwa kutegemea watu, kwa kusubiri watu, utafeli. Kuna watu wengi ni watumishi wazuri wa Mungu, wameitwa kumtumikia Mungu, lakini wanashindwa kusimama. Wanasubiri supporters, wanasubiri uwezesho kutoka mahali fulani, wakasahau kwamba kama ni jambo la Mungu, Mungu mwenyewe atakuwezesha. Bwana asifiwe. Haleluya. Cha kwanza ni kuitika. Mungu akikuita usilete utovu wa nidhamu. Utovu wa nidhamu ikiwa ni pamoja na kuitwa alafu ukagoma kuitika. Watu wengi wamegoma kuitika, wamekuja kuitika wakati Mungu ameacha kuita. Kwa wamejikuta wameenda kwenye wito usio na maelekezo. Maana Mungu anapokuita anayo maelekezo, anao ujumbe. Sasa unapomgomea Mungu kuitika kwa wakati ambao sahihi, unakuja kuitika wakati Mungu amenyamaza. Bwana asifiwe sana. Kwa hili ni tatizo ambalo Lazima tuliseme ili watu wawe na uelewa, ili Mungu anapokuita uitike kwa wakati. Jiulize, baba yako anakuita wewe, tuseme ni mwanafunzi unajiandaa kwenda shule, umeshajiandaa umekamilika, afu baba ukasikia sauti ya baba anakuita, mwanangu njoo. Alafu ukasema baba ananiita, muda huu ni muda wangu wa kwenda shule, ni wakati wa masomo na wai namba, ukaenda. Alafu baadaye kwa wakati wako umemaliza mambo yako, uje uitike kwa baba yako. Naomba uniambie, huyo baba yako atakuchukuliaje? Huyo mzazi atakuhesabuje? Kwa hiyo kuna watu wengi sana Mungu amewaita, lakini hawako tayari kuitika, hawako tayari kuitika. Kuna mambo wanayafanya kwanza, kuna mambo wanafanya binafsi kwanza yakamilike, ndipo waitike. Mungu anaweza akakusemesha ufanye jambo katika kanisa, ufanye jambo kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini ukajikuta unaanza kusikiliza hisia zako kwanza na kuanza kubageni na Mungu badala ya kutenda kile Mungu amesema. Ngoja nikwambie, hata utakapokuja kufanya haitasaidia. Utakuwa umefanya lakini nje ya ratiba ya Mungu. Ninaendelea kutoa wito kwa watu wa Mungu. Mimi ninasukuma kusema na watu wa Mungu sana kwa ujumbe huu wa leo. Mungu anapokuita naomba itika. Mungu anapokusemesha kubali. Na ni wewe, kuna wakati umetaka ushauri kutoka kwa watu na wamekushauri, maana si umetaka ushauri, wamekushauri, na baadaye ulipokaa ukatafakari ukaona wamenishauri, lakini kama ushauri wao hauendani na kile Mungu alitaka. Ogopa sana ushauri wa mtu ambaye hakuisikia sauti ya Mungu. Umeisikia sauti ya Mungu? Kama umepata neema ya kuisikia sauti ya Mungu, pia unaweza ukaomba Mungu akusaidie, akupe ushauri, akupe mwanzo mzuri, akuelekeze namna kuenenda. Tunao ma seniors, tunao watu ambao tungetamani kujifunza kwao. Ni kweli Mungu amewapaka mafuta, tunaweza tukajifunza kwao, lakini kwa angalizo kubwa sana, ikiwa taa bado inawaka ndani yao, ikiwa bado Roho Mtakatifu yupo ndani yao, tunaweza kujifunza kwao. Maana wengi walitembea na Mungu, wamejikuta wamemwacha Mungu, wanatembea na madhehebu, wanatembea na mataratibu ya madhehebu. Sasa ukitaka ushauri, anaweza kukupa ushauri wa kidhehebu dhehebu. Hiyo ndio tatizo. Mimi Mungu ameniita na ameniita akanipa upekee katika mji wa Mtwara na mahali popote ambapo nahubiri Injili, mimi nina upekee. Kama kusingekuwa na upekee na wachungaji waliotangulia, Mungu asingeniita. Yohana Mbatizaji kama angeweza kufanya mambo ambayo Yesu alikuwa anataka kuyafanya, Yesu asingekuja. Yesu alikuja kwa ajili ya kufiksi yale magepu ambayo mwanadamu asingeweza. Yohana asingeweza kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo Yesu alikuja na upekee. Na washirika katika nyumba ya ibada nao huwa wanakuja na upekee. Kuna wale ambao wanapewa neema ya kuhudhuria sana vipindi vyote kanisani, lakini maisha yao ni ya kawaida kawaida. Kuna majamaa yanadonoa ibada, lakini uchumi uko vizuri. Pamoja na kudonoa ibada, linapokuja swala la michango na mambo mengine, jamaa yanapiga pesa, kazi ya Mungu inaenda. Wanabebwa wale wahudhuriaji wazuri, wale ambao uchumi wao uko chini, wanabebwa. Kwa hiyo katika nyumba ya ibada tunao watu wa makundi yote, wa aina zote, wa tabia zote. Ndani ya nyumba ya ibada tuna watakatifu, haleluya, tuna waliokoka, tuna watenda dhambi, wapo wanaotenda kwa kujificha, lakini kazi yetu ni kuwashughulikia Kwa kuwafundisha ile kweli ipate kuwaweka huru. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Habakuki anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Kila mtu anayo zamu yake. Unajua, nikupe kisa kimoja. Mtu mmoja anaitwa Esther kwenye Biblia akafanya mpango wa kuingia kwa mfalme isivyo kiutaratibu, na hatari yake ilikuwa ni kuuawa. Lakini kilichombeba Esther ni yale maombi, maana maombi yana tabia ya kukupa kibali. Maombi yana tabia ya kumfanya mtu akubalike. Unajua, maombi ambayo yanamgusa moyo wa Mungu, Mungu huwa anasema na watu tunaowaendea, anatengeneza mazingira ya wewe kupita mahali palipo salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapohitimisha ujumbe mfupi sana huu, nisikuchoshe wala nisile bando lako sana. Ujumbe wangu unasema hivi: Mungu amekuweka hapo ulipo kwa sababu wewe una upekee sana na wengine. Huo upekee wako ukiutendea kazi, mambo yataenda vizuri. Upekee wako ndio maana haufanani na mtu. Ukitafuta kufanana na mtu utamkosea Mungu. Tafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu katika upekee ambao amekupa. Mchana wa leo nikupe wito, tafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu ili kutimiza ule upekee Mungu ameweka ndani yako. Mimi Mungu amenipa upekee. Unajua, tangu nimeanza huduma namshukuru Mungu nimehubiri, lakini sasa ninaelekea kuhubiri zaidi ya kuhubiri, maana sijaweka mkutano hapa nje. Nataka niweke mkutano sasa, ili sasa yaani ule ukereketa wa injili sasa ndio utakuwa dhahiri. Kwa nikaribishe kwa mtu ambaye nawe ni mkereketa wa injili, unaweza ukatoa sapoti, toa sadaka yako ya injili ili tuweze kuwafikia wengine pia. Natamani nihubiri injili, lakini nahitaji mziki mkubwa ili watu wengi wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nahitaji vifaa tu, sihitaji pesa kimsingi. Ukinipa pesa naipeleka kwenye vifaa. Ukinipa vifaa basi sitahitaji pesa. Nahitaji mziki mkubwa. Tupige injili, Mtwara itikisike, Tanzania itikisike, dunia itikisike. Sio tu itikisike, watu wamjue Mungu, watu waokoke, watu waache dhambi, watu watakaswe, lakini habari njema kwa wagonjwa wapate kufunguliwa. Mungu akubariki sana. Karibu kama unaweza kuwa na swali ama pongezi kwa ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu akubariki sana. Nishukuru kwa ajili yako Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya wote ambao wamefuatilia na wale ambao watafuatilia baadaye. Wabariki, wape ufahamu wa kujua kwamba umeweka upekee ndani yao, na waache watembee katika upekee huo ili wakalete matunda ambayo Bwana umeyakusudia. Naomba haya Mungu nikiamini kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Hii ni lunch time, lunch hour, ni kipindi ambacho kinaruka kila siku. Karibu, karibisha na mwingine, na Mungu akubariki sana. Haleluya.